Katika timu ya taifa ya Kongo sasa hivi wachezaji wanaocheza soka hapa nyumbani Tanzania kwa maana Henock Inonga na Fiston Kalala Mayele, kuna uwezekano mkubwa sana wa kung'ara katika michezo inayokuja, na nitakupa sababu kadha wa kadha, lakini pia nitakufahamisha kwa nini Inonga amemzidi kete Fiston Kalala Mayele, lakini pia nafasi zao na kwa nini wanaweza kupata nafasi kubwa zaidi katika mechi za kufuzu AFCON. Katika mechi ya Uganda, website kubwa zaidi ya michezo ya Kongo ya Leopard Leader wameweka takwimu za mechi ya Uganda ambayo ilikuwa kujipima kabla ya mechi nyingine za kufuzu AFCON. Henock Inonga amekuwa mmoja wa wachezaji watano waliofanya vizuri katika mchezo huo akipewa alama 6. Ameelezwa kuwa ni ana ubora mkubwa sana wa kuweza kunusa mipira na kuiondoa kwa usafi mkubwa katika maeneo magumu, ingawa kasoro yake ambayo imeelezwa ni tabia yake ambayo tumeishuhudia hata katika ligi hapa nyumbani Tanzania. Wamemwelezea kwamba ana tabia kupenda kufanya mambo mengi uwanjani ambayo yanamgharimu yeye mwenyewe binafsi, lakini pia muda mwingine anaweza kuigharimu timu. Lakini mechi hii kocha alimpa nafasi ya kumaliza dakika 90. Wakati Fiston Kalala Mayele kwa upande wake amepewa alama 5 tu, akitajwa kama mshambuliaji aliyetengwa zaidi katika mechi hiyo, na ni kama mechi ya kumuhitaji kabisa, na akionyesha juhudi za kushuka chini ili kushirikiana na timu, lakini kipindi cha pili hakufanya vizuri zaidi, akatolewa dakika 73 na akaingia kiungo Moutoussamy ambaye anachezea Nantes ya Ufaransa. Kwa nini nimesema Fiston Kalala Mayele na Henock Inonga wanaweza kung'ara safari hii? Ni kwa sababu Fiston Kalala Mayele kuelekea mechi hizi ana nafasi kubwa ya kuwa tegemeo kwa sababu ya hali ya halisi katika safu ya ushambuliaji, kwa maana ya mshambuliaji halisia katika eneo la kati. Kuna washambuliaji wawili muhimu hawapo. Mshambuliaji tegemeo zaidi Cedric Bakambu hatokuwepo kutokana na kuwa na adhabu aliyopata katika mechi dhidi ya timu ya taifa Mauritania, katika mechi ambayo ilimalizika bao 1-1, na kadi yake nyekundu ilikuwa na matukio mengi sana, lakini CAF alikataa kuiondoa, kwa hiyo atakosa hizo mechi. Lakini pia mshambuliaji Silas Wamangituka Katompa Mvumpa ambaye anachezea Stuttgart naye ana sababu binafsi ambazo zimeelezwa na kocha Sebastian kwamba hatakuwepo na atashindwa kuitumikia nchi yake. Na kuna wachezaji wengine hawana majeraha lakini hawako fit, nitakutajia baadaye. Lakini haitakuwa rahisi kwa Fiston Mayele kuweza kupata nafasi kama hatojituma. Lazima ajitume sana, sababu kuna wachezaji wana uwezo mkubwa sana. Kuna Wissa mshambuliaji wa Brentford ana uwezo mkubwa sana. Wengi wanakumbuka mechi dhidi ya Spurs alivyokuwa na mchango mkubwa sana. Wakicheza ugenini walipata ushindi wa goli 3-1 na alifunga bao akiwasumbua sana msimu huu akifunga bao 7, na ni mmoja wa wachezaji duniani ambao wana takwimu nzuri za kucheza mechi nyingi pasipo majeraha. Msimu uliopita mechi 37, msimu huu mechi zote 38 na akifunga bao 7. Nakumbuka katika mechi Liverpool akiwatungoa Liverpool kwa bao kali. Pia kuna Jonathan Bolingi anacheza katika timu bingwa ya Thailand, Buriram, na Shadrack Akolo wa St Gallen. Ingawa faida ya Mayele ambayo nimezungumza awali, hawa wengi ni wachezaji ambao wanacheza kutokea pembeni pia, kwa hiyo wanaweza kutumika hivyo, ingawa katika klabu zao wanatumika katika nafasi ya kati, lakini kwa uwepo wa Cedric Bakambu pia walikuwa wanatumiwa washambuliaji wa pembeni na walikuwa wana perform hata kwenye timu zao pia wana uwezo huo. Kwa hiyo wengi si halisia namba 9 peke yake. Kwa hiyo hii ni fursa nyingine kwa Fiston Kalala Mayele. Hata kwa Henock Inonga nitakufahamisha hapa hali halisi ya kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, kuanzia wachezaji ambao wana majeraha na watakosekana kwa sababu mbalimbali. Utaona kwa nini mechi ya Uganda kocha alimpa nafasi. Alisema alimpa nafasi kwa sababu anataka kuona wachezaji wengine hawapo, kwa hiyo anaweza kumwamini vipi katika michezo mikubwa. Kikosi cha Kongo kimekumbwa na matatizo makubwa sana kwa kukosa wachezaji wengi muhimu na wengine ni majeraha. Mfano Beni Malango, huyu ni striker wa timu ya Qatar. Nathan Idumba Fasika, beki wa Captain City, unaweza kuona fursa kwa Inonga hizo. Lakini pia Edo Kayembe, beki wa Watford, wote wana nafasi kubwa ya kuanza lakini wana majeraha hawapo. Kwa hiyo ni fursa kwa wachezaji wengine. Lakini kuna wachezaji wengine hawana majeraha lakini hawako fiti kama Naskin Kebano, kiungo wa Fulham, hajacheza sana msimu huu, yuko fiti lakini kocha hawezi kumtumia kwa sababu hawezi kumwamini na kumpa imani kubwa. Lakini pia Samuel Besten wa Burnley na amekuwa na msimu mbaya kwa upande wa majeraha, kwa hiyo hawezi kuaminiwa. Wengine hawana majeraha lakini wana sababu binafsi, mfano Jordan Kalul wa Lorient, pamoja na nyota wa Luton Town, Pel Luduk, Mpanzu na mshambuliaji Salas Katompa wa Stuttgart. Niko na mchambuzi wa masuala ya soka Khalid Mtumbuka, nataka nizungumze nayo mawili matatu. Hii pressure ambayo atakuwa nayo Fiston Kalala Mayele, kwa sababu kama ataanzishwa katika hizo mechi zinazokuja kwa kutowepo kwa Cedric Bakambu, wewe unaamini kwamba Fiston Kalala Mayele anaweza kuvaa viatu hivyo ikiwa tu mechi iliyopita amekuwa mmoja wa wachezaji ambao amepewa alama ndogo kucheza vibaya dhidi ya timu ya taifa ya Uganda katika mechi ambayo nasema alikuwa kujipima na sio mechi ambayo wanatafuta alama tatu kwa nguvu?
Swala la imani linaweza ikawa tofauti na uhalisia. Ukiangalia Fiston Mayele, obviously kwenda katika mechi kubwa mara zote huwa haziwezi kuwa na tension ya kawaida kwa mchezaji, kwa maana ule umakini wake, lakini pia kuweza kuhitaji mechi. Hapo ni vitu viwili tofauti ambavyo vinaweza vikajitokeza. Sehemu ya kwanza ya game ama mechi yoyote ambazo zinakwenda kuchezwa za kimataifa, hata za Tanzania, za sehemu yoyote ile, ikiwa ni ya testi tofauti na ile ambayo mchezaji amezoea kuicheza, lazima pressure iwepo kwa upande wake, hata kama ni ndogo, lakini pressure lazima iwepo. Hasa ukijaribu kuangalia, sio mara zote Fiston Mayele amekuwa akiitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, lakini kuitwa kwake pia mara ya kwanza hakupata ule muda mkubwa sana wa yeye kuweza kuonesha kilichopo kwenye miguu yake. Hiyo ni sehemu ya kwanza, na kuaminiwa moja kwa moja ni sehemu nyingine ambayo moja kwa moja itakwenda kumtengenezea kitu cha kuonekana kwamba anahitajika kufanya zaidi, wakati ambao umefika wa yeye kuweza kutoa zaidi kile ambacho kipo miguuni mwake. Yes, watakuwa wanaangalia kitu gani ambacho anaweza akaenda akakitoa kwenye games ambazo zinahitajika. Ni wakati ambao DR Congo inahitaji kufanya zaidi katika nyakati kama hizi, kwa sababu uwezo wa kucheza mechi zao za kirafiki ilikuwa kwanza kuweza kuwaangalia hao wachezaji namna gani ambavyo watakavyokuja kutumika katika mechi za kimashindano. Hicho kilikuwa ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili ni aina ya uchezaji wenyewe wa Fiston Mayele. Fiston Mayele sio mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kukaa sehemu moja peke yake na kuweza kumpelekea huduma ama wa viungo wa kiushambuliaji na wale wanaochezesha mchezo wamfikirie yeye peke yake tu ili waweze kumpelekea huduma kwenye eneo la mbele kama mshambuliaji kiongozi, bali ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kurudi chini na kuweza kufanya mikimbio mingi nje na ndani ya boksi. Sasa kutokana na kitu hicho, kocha na yeye pia ana jicho lake la kuweza kuangalia namna gani ambavyo anaweza akamtumia ili ampe kile ambacho kocha anakihitaji kwenye hiyo mechi. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya pressure. Lazima kwenye games kama hizi, kwenye wakati ambao mchezaji anahitajika kufanya zaidi, kwenye wakati ambao magoli yanaonekana ama mabao yanategemewa kutoka kwenye miguu yako kama mshambuliaji, haijalishi wamefika level gani, lazima pressure atakuwa nayo, lakini kiwango cha pressure ndo kinazidiana kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine. Mchezaji ambaye tunasema bado anachipukia, pressure yake inakuwa sio kubwa kulinganisha na mchezaji ambaye bado anachipukia, pressure yake inakuwa kubwa kulinganisha na mchezaji ambaye tayari ameshapevuka. Kwa maana yule matured player pressure yake kidogo inakuwa ndogo kutokana na kwamba tayari kuna engo ya uzoefu, kwa maana experience pamoja na exposure uwanjani anakuwa tayari ameshaipata. Hivyo ndo sehemu pekee ambazo zinaweza zikamtofautisha Fiston Mayele kwenye ngazi ya club. Tayari alisha prove na alishakuwa na muendelezo wa kiwango bora kwenye miguu yake. Lakini kitu pekee anakwenda kukutana na testi ya tofauti kwenye ngazi ya timu ya taifa. Pressure kwa mara ya kwanza lazima itakuwepo, lakini itatofautiana kati ya yeye, kiwango cha pressure itatofautiana kati ya kuwa kwamba amezoeleka na inahitajika kutumika kwa kiwango gani na uzoefu wake kwenye hizo mechi zenyewe zinavyokwenda kutokea.